Ndoto kwenye maisha yako, hutakaa utimize kitu chochote. Kama huna ndoto kwa habari ya ndoa yako, utaingia kwenye ndoa, lakini kwa sababu huna picha kamili ya kuhusu ndoa yako, utashangaa ile ndoa inasambaratika. Kama huna picha nzuri kwa habari ya watoto wako, utashangaa utazaa watoto kwa sababu you have no vision with them. Wale watoto watakusumbua. Kama wewe ni mwanamke na huna vision au huna maono kwa habari ya biashara unayoifanya, hiyo biashara definitely itakufa tu kwa sababu hauna maono. Ndio maana utakuta wanawake wengi tunakimbizana, tunapambana. Kusema kwamba una uchungu wa mimba ambayo hauna. Yaani huna mimba lakini unasema unaumwa uchungu. Sasa huo uchungu unatokea wapi kama akili zako hazijakaa vizuri? Ndio maana unashangaa maisha yetu wanawake wengi yanakuwa ni maisha ya mateso, maisha ya masumbufu kwa sababu we have no vision. Mwanamke yeyote yule mwenye maono lazima atatimiza kile ambacho kipo ndani ya maono yake. Kinachotufanya wengi tunajikuta tunaingia tunachanganya biashara au tunapoteza mwelekeo wa maisha ni kwa sababu hatuna ndoto, hatuna picha ya kesho yetu. Maandiko yanasema pasipo maono watu huacha kujizuia. Hebu naomba Mithali 29 na ule mstari wa 18.
Kama kuna mtu ambaye amechoka na maisha, anataka kujinyonga kabisa na amefika mwisho, basi anaposoma hiki kitabu kimuinue tena, kimfufue tena. Kama kuna mtu alifanya makosa mengi akakosea kama Samsoni, basi anaposoma hiki kitabu kimpe nguvu ya kuinuka tena, maana maandiko yanasema mwenye haki huanguka hata mara saba akaondoka tena. Mungu anaweza kukuinua. Kwa hiyo kupitia hiki kitabu, anapokuwa akisoma kitabu, basi kinamuinua, kinafanya mtu afarijike, mtu aende tena, hata kama amefiwa na wazazi wote, hata kama ameondokewa na kila kitu kama Ayubu, basi kupitia hiki kitabu anapokuwa anasoma anaenda.
Nikusaidie kitu kimoja. Haleluya. Jifunze kuhusika na maisha ya watu wengine, na Mungu atahusika na maisha yako. Jisahau wewe, kumbuka wengine. Jisahau wewe, kumbuka watu wengine. Kumbuka mwisho wa hii dunia utakapoisha, ile siku ya mwisho, kitakachofanya watu wakusifie sana wakukumbuke ni jinsi ulivyohusika na maisha yao.